Mashehe, kwa maasatidha ambao kwamba mliohudhuria katika viwanja vitukufu, viwanja ambavyo ndani yake anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama tulivyoanza kuarifisha mwanzoni kwamba hadhara yetu ni hadhara ambayo ndani yake anatajwa Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasimamizi na waasisi wa hafla hii ni vijana wa kempu, vijana ambao waliteua jina lao liwe ni Matembo. Huko nyuma walikuwa wakiadhimisha siku kama hii ya leo, lakini hapa palikuwa panapigwa miziki, watu walikuwa wanakunywa pombe, wasanii wote wenye majina. Shekhe wa kata ya Mburahati, tunao makari ambao tutakuja kuwasikia, lakini bali tunao katika viwanja hivi wengi katika watukufu. Kila kadri muda unavyozidi kwenda tutazidi kuwaarifisha. Naam, ratiba tulionayo, Qur'ani zitakuja kusomwa kwa njia ya tajwid. Tunao wasomaji wetu mabingwa, wasomaji wenye majina. Naona kuna ishara ya kuingia shekhe wa mkoa, lakini tunaendelea na hafla yetu. Atakapokuja basi, ikiwa hakuna jambo tukufu zaidi yake, tutasimama ijlalan lahu. Ikiwa hakuna jambo tukufu zaidi yake, ye mwenyewe hapendi wakati inasomwa Qur'ani tusimame, lianna alqur'ana a'zamu minhu, hakuna anayepinga. Taban, hivi sasa ni salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, itaongozwa na vijana waliokuwepo hapa, na sote inatakiwa tuitikie hiyo salatu ala nabi. Maana yake asiyeitikia atakuwa amepata madhambi. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, Mtume anasema. Kwa hiyo ili usiangamie, mswalie mtume wako. Sallu ala taha nabiyikum. Mtu akanyanyuka na kutunza lengo la kumshajiisha na kumtia nguvu Yule msomaji. Dori hili la Qur'an litafunguliwa na Alqari Uzaman, ustadhi wangu, kaka yangu Sheikh Atik Rashid Atik. Yeye atawafungulia vijana wake. Ni haya maji angegaiwa haraka haraka, kwa sababu kipindi kinachofuata hiki hakihitaji kuonekana ghasia kama hizi. Fanyike haraka tu, ili wakati inasoma Qur'ani sionekane huyu anagawa chai tena. Ustadhi Atiki anafungua mlango. Kule kupigana kutakuwa kati ya Ustadh Juma Kinyasi na ndugu yake Hassan Mtulila. Sio vita vidogo, tulieni mtanikubali. Tunaanza na Ustadhi Atik kwa sababu wanachuoni wa balagha wana maneno yao, wanasema walilmaranati yadun la tujhadu fi takwini dhauqi alfanni. Ukongwe una msaada, uzoefu una msaada katika uundaji wa dhauku zinazonasibishwa na fani. Ustadhi Atik, hebu turudishe miaka ya nyuma. Wapo ndugu zako kina Ustadhi Hamisi Tulale, kakaangu shemeji aliyemuoa dada Sheikh Daile Juma Mgaza, wanataka wakumbuke miaka ile, walie kifa nabki min dhikra habibi wa manzili. Tafadhali. Huyu hapo alikuwa ni mtaalamu sana wa kucheza na jukwaa pale, akiwa katika ringi utafurahi. Sheikh Muharram Mziwanda shabiki wako, Sheikh Walidi ni promota wako. Kwa umetoka toka na nyekundu kama mbili za haraka haraka. Hebu Allah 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 Allah. Sheikh Walidi alali na deni. Sheikh Mziwanda Allah. Mashallah. Mimi katika shabiki zako, na kwa taarifa dua dua nazijua jua kidogo. Lakini kuna watu wengine sio wazuri unaenda kukutana nao. Tunaye msemaji kata ya msemaji wa BAKWATA, msemaji wa BAKWATA wa BAKWATA wilaya na kata ya Manzese. Tunaye shekhe letu, shekhe wa kata, Shekhe Haji Dango. Tunaye kata ya Manzese, tunaye shekhe wa kata ya Mburahati, Shekhe Ahmad. Tunaye Bihawa. Bihawa ni nani cheo chake? Diwani Bihawa. Kwa kina mama kule atasimama, watamuona. Kina baba msiangalie tena. Tunaye shekhe letu wa wilaya, Shekhe Maulid Kidebe. Tunaye shekhe letu, shekhe wa mkoa, kama alivyosema Shekhe Mziwanda, ile kaimu sisi wengine hatuna, hasa kwa mtu kama mimi. Mimi shekhe langu Mwalimu wangu, murabbi wangu, hata.